Tumia muda wao vizuri kwa kusoma kwa bidii ili kupata ujuzi na maarifa, kwa kuwa serikali imewekeza fedha nyingi kwenye miundombinu ya sekta ya elimu ili kuwa na mazingira yaliyo bora ya kujifunzia. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chipukizi wa CCM mkoa wa Geita, Christian Ngongi, wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya chipukizi wa chama hicho, ambapo kwa mkoa imefanyika kwenye shule ya msingi ya Mseto iliyopo mjini Geita. Ngongi amesema licha ya serikali kutoa elimu bila malipo, imeenda mbali zaidi kwa kuwekeza na kufanya maboresho makubwa kwenye miundombinu ya elimu, na kwamba ni vyema wanafunzi wakatumia vyema muda waliopewa kwa kusoma kwa bidii.
Huu ni kwamba inabidi usome kwa bidii na usije ukaacha elimu, kwa sababu hiyo hapo kwa dunia sasa hivi ndio kitu ambacho kinaweza kumuongoza mwanadamu. Kama una elimu kwa dunia sasa hivi ni ngumu sana kuishi. Kwa hiyo mimi nawashauri watoto ambao sasa hivi wamepata nafasi wasije kujutia baadaye. Tutabidi tusome kwa bidii ili tuweze kufikia ndoto zetu tuweze kupo nazo kama watoto kwa ujumla na mmoja mmoja. Angalia miundombinu ya shule pia ni mizuri. Miradi anasema pia ilimaliziwa na serikali. Alipa milioni 36 ambapo ni msaada wa serikali. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Madawati pia ni mazuri, wanaposoma watoto ni pazuri, mazingira, kila kitu ambacho amekifanya katika hii shule, miundombinu, hata pia uwanja ni mzuri kama shule kwa ujumla.
Nao baadhi ya wajumbe wa chipukizi mkoa wa Geita wamewataka wanafunzi pindi wawapo mashuleni kuwa tayari kujizuia na vishawishi na kuwa wavumilivu pindi wawapo mashuleni.
Naitwa Baraka John Elias, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Mimi
Tulia sasa Mneki, tulia ehe.
ninachowashauri watoto wenzangu kuvikwepa hivyo vishawishi, wanatakiwa wawe na uvumilivu, kwa sababu saa zingine kuna watoto wengine mfano wanachelewa kutoka mashuleni. Kwa hiyo hata mfano chukulia anatoka saa 12, mtu akamwambia najua unasikia njaa, twende nikakununulie kitu fulani, twende nikakununulie kitu fulani, na yeye anashindwa kujizuia kwa sababu anasikia njaa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watoto wenzangu kuwa na uvumilivu.
Jina naitwa Mwanaidi Salimu Hassan, ndiye mjumbe wa kamati ya uendeshaji katika mkoa wa Geita. Kwanza ninachopenda kuwashauri wao wazazi, yaani kuna wazazi wengine anashindwa kumtolea mwanae pesa ya chakula shuleni au mchango wa chakula shuleni, alafu anahitaji mwanae afaulu. Hivi hakuna mtu ambaye anaweza kufanya vizuri bila ya kuwa na mahitaji. Kwa hiyo nilikuwa na washauri hao wazazi waachane na hiyo tabia, endapo kama wanahitaji watoto wao kufikia malengo yao na kuja kuwasaidia baadaye, basi washiriki katika kutoa mchango wa chakula ili watoto wao wapate chakula shuleni na kusoma kwa bidii. Yaani kuna ile hali fulani kwamba mtoto anajifikiria mama yangu au baba yangu amepambana kunitolea hela ya chakula shuleni, hivyo na mimi nipambane ili nije nimsaidie huko baadaye endapo nitakuja kuwa kiongozi.
Maadhimisho ya siku ya chipukizi CCM mkoa wa Geita yameendana sambamba na michezo mbalimbali ikiwemo wa mpira wa miguu, upandaji wa miti pamoja na kugawa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi shuleni hapo.